Makofi kwake.
Montessori imekuwa sehemu kubwa moja ambayo ya kuhamasisha katika jinsi ya kuweza kuhakikisha hizi vituo vinakuwa vina utaratibu au utaalamu unaofaa katika kuendesha hivi vituo. Tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali na tunashukuru serikali kwamba moja ya sheria ya kuwa na kituo cha awali au cha daycare lazima uwe na mwalimu wa Montessori, na sisi tukiwa Montessori ndio tunaotoa au tuna produce walimu wa Montessori. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na serikali kwa muda mrefu, na leo tunapoona jumuiya hii tunafarijika kwa sababu tunaona kama lengo linatimia na linafikia watu wengi zaidi, kwa sababu tunatamani yale mafunzo, ile njia ya ufundishaji wafikie watoto wengi zaidi Tanzania. Maana tunasema elimu kwa watoto wote, tumsaidie mtoto ajifunze mwenyewe, na kupitia daycare ndio tunaweza kuanza kumuunda mtoto, maana mwalimu ndio anamuunda mtoto. Montessori Community of Tanzania ina mipango mikuu ya kufanya kazi zaidi na walimu wa daycare au walimu walezi wa shule, kwamba tutawapatia mafunzo zaidi na ila kuwasaidia pia kupata vifaa. Kama mlivyoona kwenye banda, vifaa vile vyote ni vya Kimontessori, lakini sio kila mtu anavyo darasani kutokana na gharama ya vile vifaa. Lakini tuna mpango wa kuanzisha fresher course ya kuweza kuwapatia hao walimu uwezo wa kutengeneza hivi vifaa kulingana na mazingira waliopo, lakini pia kuwapatia mafunzo mbalimbali kama ulivyosikia wanapata mafunzo ya Montessori Msimbazi kwa masomo ya jioni, ili kwa sababu wanakuwa hawana nafasi kwa wakati wa kawaida. Lakini tunaangalia njia rahisi nyingine tena kuweza kuwasaidia waweze kupata mafunzo zaidi, ili elimu tunayotaka kila mtoto Mtanzania aipate iweze kuwafikia. Na pia tunataka wazazi waelewe kwa nini tunasema mtoto atumie vifaa zaidi kuliko kuandika kwenye daftari. Kama ulivyoona pale, watoto wana ufahamu mkubwa na uelewa mkubwa kupitia tu vifaa. Anaweza kufanya hesabu, anaweza kusoma, anaweza kuandika. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii, lakini tunaendelea kuhamasisha na wadau wengine waje tuweze kushirikiana na kuweza kufanikisha hili. Kwa kwetu sisi hili ni fanikio kubwa kuona kwamba wana daycare wote wameungana, maana itakuwa ni rahisi kuwafikia na kuwapatia huduma sahihi kwa wakati sahihi.
Fanyeni maboresho ambayo mnatakiwa kuyafanya kwa wakati, vituo hivi viweze kukidhi zile kanuni. Lakini vile vile tumetoa mwongozo wa uanzishwaji na uendeshaji wa daycare center. Upo mwongozo kabisa peke yake, na naomba Bwana Lumitu leo, kwa sababu hapo uliwaambia kwamba watafute hata huo mpango jumuishi. Kwa hiyo mimi namwagiza yeye mwenyewe hapa awatumie leo leo awatumie hiyo guideline mpya pamoja na huo mpango anaosema yeye mkautafute. Msiutafute, sisi ndio tutawapa nyinyi. Kwa hiyo leo leo kama mna group la WhatsApp mtaanza kupokeza document mbili kuanzia leo hii. Kwa hiyo jamani, tuendelee na spidi sasa, kwa sababu tunakoelekea muda si mrefu tukishatoa hiyo guide, kiongozi cha mlezi, tuna orodha ya daycare center zote nchini ambazo zina usajili. Tutakachokifanya, tutazitoa hizo kwa vyombo vya habari ili wananchi wazijue.
Amina. Makofi, makofi jamani. Fursa hii.
Sasa hatutopenda sana wale ambao hawajapata usajili wasiweze kupata wateja. Kwa ndio maana nawahamasisha kwamba sasa hivi masuala ya kuchelewesha usajili hayapo. Pelekeni nyaraka zenu inapotakiwa kwa maafisa ustawi wa jamii ambao wanashirikiana na maafisa utendaji wa kata, watakuja kuwakagua pamoja na maafisa afya, wasilisheni.